Hello guys, welcome back. Nimerudi tena and from my previous video tulikuwa tumeenda kuona nyumba ya Bilal yenye Neema alikuwa amemjengea, and kufika huko tukapata ni nyumba yenye yani it's no worthy millions zenye Bilal alikuwa amemtumia. Alafu tukadecide ku have a sit down ili tujue venye tutasaidia Bilal aweze kupata vitu zake zenye Neema ameshinda amekatalia hapa. So after kukaa chini, vitu hazikuenda venye zilikuwa zimepangiwa zikuwe, hakukuwa na kuelewana kwa sababu mambo ilitokea mingi, alafu baba yetu akaamua kutufukuza. Literally alifukuza hadi mwenye amekuwa akijenga hiyo nyumba na pesa yake. Aliamua kufukuza Neema, hata kuhurumia Bilal mwenye alikuwa on crutches, akaamua kutufukuza. Na ndio tulifukuziwa ni kama uwezi, kwa sababu haikai kama kuna pesa ya mtu hapo imetumika kujenga hata hako kanyumba kadogo. Yaani hakukuwa considerate. So kitu ingine, the fact that babangu ako na kiburi, sasa hii naona amewekewa mkia, amewekewa mkia wa ng'ombe na inamfaa by the way, kwa sababu sasa hii kiburi ita reduce. Sasa hii acha akule hiyo kiburi yake. Sasa hii ako na mkia kutoka nyuma, ni alete hiyo title deed ya wenyewe na hiyo boma si yake yenye ako na kiburi nayo. The fact that amewekewa hiyo pembe na anasema hiyo title deed haiko hapa, sijui Neema ndiye ako nayo, tutawaamini aje? Like father like daughter at this point. Like father like daughter, mnapenda vitu za bwerere. Sasa hii ona zinawacost, ndio nyinyi mnakaa kama wanyamapori venye Bilal alisema mnafaa mchukuliwe kwa museum ndio tukuange tukiwaonea huko. Hamfai hata kukua karibu na watu around nyinyi kwa sababu mnakaa wanyama. Tunafaa tuwaoneange kwa museum, tunalipa, tunakuja, tunawaona, tunakuwa excited, tunapiga picha na nyinyi. Mi like hata sahii nasikia kucheka kwa sababu venye wamekuwa humble sahii, like sahii wana beg. Huyu si Neema na boyfriend wake wana beg after hiyo kiburi yote wamekuwa nayo the all that time yenye hawataki kurudisha vitu, sahii ndio wana beg watolewe pembe, ndio kwa sababu aibu imewafika. Alafu na ana otherwise kwa sababu amefukuzwa home. Huyu ni babangu amewekewa mkia, mzee wa nyumba. Sasa hata yule bibi yake mwenye ni mgeni, yule mwenye alikuwa ameleta, si hata ataogopa kukaa na huyo mzee kama huyo. Mzee mgani ako na nini? Mkia wa ng'ombe kwenda nyuma. Mkia nani anataka kusema huyu ni bwanangu mwenye ako na mkia? Like hiyo ni aibu, hata yeye mwenyewe hawajakaa sana na unaona vitu zenye zimeanza kutokea. Sasa hii bwana yake ako na mkia, sijui watu wa kwao wenye walimsaidia sijui hata kama aliambia watu wa kwao wanakuja kuolewa kuja kwa hiyo boma, kwa sababu hiyo boma sasa hii kuna mtoto ako na pembe, ako na bwana ako na mkia kwenda nyuma tena. Penye yako ameshtuka sana, ameshtuka na hizi vitu zote hizi mkia zenye bwana yake amewekewa, ameshtuka sana. But anyway, hizo ni shida zake. Hiyo ni kama inafuata huyo bwana wake, kwa sababu amekuwa na kiburi, hataki kurudisha title deed ya wenyewe, amefukuza watu kutoka kwa boma. Sasa hii boma ni yake na huyo bibi yake, wacha wakule ujeuri. Me I'm happy the moment like tuna take step kila time Bilal anasaidika hata kama ni kidogo, mi nakuanga happy kwa sababu Bilal amepitia kila mingi, like the moment anaona like mnamsaidia it's worth it. Like kusaidia like inatakanga roho pia, but it's worth it. Anaona support yenu kwa kumsaidia ili aweze kupata vitu zake back. So me I'm happy always. Like me nataka kukuambia asante daktari kwa kusaidia. Najua all this ni juu ya sister yangu amefanya hadi Bilal akafika hapa, but me nakushukuru kwa sababu umesaidia mtoto wa wenyewe. Sasa ingekuwa hii familia yetu ndio sijui tunafanyiwa nini kama mtoto wa wenyewe angekuwa, kama Bilal angekuwa ameweza kutembea, lakini kwa sababu yako umesaidia this far daktari, asante sana. Like mi nakushukuru personally. Neema anaweza kosa kukushukuru kwa sababu ya hiyo roho yake, but mi nataka kukushukuru personally kwa kusaidia Bilal ili aweze kurudi kwa kutembea kwa miguu zake mbili. And nashukuru pia Levin kwa kufuatilia hizi vitu za Bilal. Hiyo ndio naweza sema kwa saa hii, na muendelee kuwa stay tuned kwa Levyn TV ndio mjue venye mambo inaenda huko.